Hujambo ndugu mtazamaji, karibu tena katika jukwaa hili la Language Crush Swahili. Iwapo ndio mara yako ya kwanza kujiunga nasi leo, karibu sana katika ukumbi huu ambapo tunajifunza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na utendeti. Tunajifunza misamiati tofauti tofauti, tamaduni pamoja na nyanja zingine katika lugha ya Kiswahili. Naitwa Ruben kutoka nchini Kenya. Leo tunazama katika mada ya kipekee, aina za vyakula vya baharini vinavyoliwa katika mji wa Mombasa. Mombasa ni mji wa pwani wenye utajiri mkubwa wa tamaduni na vyakula vya baharini vinavyovutia watu kutoka pembe zote za dunia. Katika somo hili tutazungumzia viumbe mbalimbali vya baharini kama kaa, pweza, ngisi, mkizi, kamba na wengine wengi. Tutajifunza wapi wanapatikana, jinsi wanavyovuliwa na mbinu mbalimbali za kuandaa ili kufurahia ladha ya pwani kikamilifu. Ikiwa unapenda Kiswahili na unataka kujifunza zaidi kuhusu utamaduni wa pwani, basi somo hili ni kwa ajili yako. Hakikisha umejiunga na Language Crush Swahili na bonyeza kitufe cha kengele ili usipitwe na masomo yetu mapya. Twende katika safari hii ya baharini pamoja. Kiumbe wa kwanza ni kaa. Kaa ni kiumbe wa baharini anayepatikana kwa wingi katika maeneo yenye mikoko na fukwe za bahari na maeneo yenye matope. Wavuvi huvua kaa kwa kutumia mitego maalum au kwa mikono, hasa wakati wa maji kubwa. Hapa Mombasa, kaa hupendwa sana kwa ladha yake tamu na nyama yake laini. Mojawapo ya mapishi maarufu ni kaa wa nazi, ambapo nyama ya kaa hupikwa kwa tui la nazi na viungo kama pilipili manga, kitunguu saumu na tangawizi. Kisha hutumika pamoja na wali wa nazi au sima. Kiumbe wa pili ni pweza. Pweza ni mnyama wa baharini mwenye mikono minane na hupatikana katika miamba ya bahari na maeneo yenye mchanga wa kina kifupi kama Old Town na Likoni. Wavuvi huvua pweza kwa kutumia ndoano maalum au kwa mikono. Pia hutumia mitego kama madebe au makopo ya plastiki ili kuwavuta ndani. Pweza huandaliwa kwa njia mbalimbali kama kukaangwa, kuchomwa au kupikwa kwa nazi. Biriani ya pweza ni mojawapo ya vyakula vinavyopendwa sana, ambapo pweza huchemshwa hadi awe laini kisha hupikwa kwa viungo vya biriani kwa ladha ya kipekee. Kiumbe wa tatu ni ngisi. Ngisi ni kiumbe wa baharini anayefanana na pweza lakini ana mikono mifupi zaidi na mwili mrefu. Hupatikana kwenye maji ya kina kifupi hadi cha kati, hasa katika maeneo yenye miamba kama Nyali na Diani. Wavuvi huvua ngisi kwa kutumia ndoano au nyavu ndogo zinazowekwa usiku na kuvutwa alfajiri. Ngisi huandaliwa kwa njia nyingi, lakini maarufu zaidi ni kukaangwa kwenye mafuta ya moto au kupikwa kwa mchuzi wa nazi na pilipili hoho. Kiumbe mwingine ni songoro. Songoro ni aina ya samaki wa baharini anayepatikana katika maji yenye mawimbi makali karibu na miamba mikubwa baharini. Wavuvi huvua songoro kwa kutumia nyavu kubwa au ndoano kwa uvuvi wa kina kirefu. Ni samaki mwenye nyama tamu na ladha ya kipekee. Anaweza kuchomwa, kukaangwa au kupikwa kwa mchuzi mzito wa viungo na mboga. Pia hutumika katika vyakula maalum ambapo huchanganywa na viungo vya pwani kama iliki, mdalasini, karafuu kwa ladha bora. Hasira za mkizi, furaha ya mvuvi. Si maneno yangu bali ni msemo wa Kiswahili. Pengine utasikia watu wakisema fulani ana hasira za mkizi. Mkizi ni samaki wa baharini anayepatikana kwenye maji ya kina kirefu karibu na visiwa vya Lamu na Malindi. Huvuliwa kwa kutumia ndoano kubwa au nyavu maalum zinazotupwa kwenye maji marefu. Mkizi ni samaki anayependwa kwa sababu ya nyama yake laini na ladha nzuri. Njia za kawaida za kuandaa mkizi ni kuchoma, kukaanga au kupika kwa mchuzi wa nazi. Wakati mwingine, mkizi hutumika kutengeneza mishikaki ya samaki inayotiwa viungo na kuokwa kwenye jiko la mkaa.
Isitoshe, kuna mkunga. Mkunga ni samaki wa baharini anayefanana na nyoka na hupatikana kwenye maji ya kina kifupi karibu na miamba ya bahari na maeneo yenye matope. Huvuliwa kwa kutumia ndoano au nyavu ndogo na mara nyingi hujificha kwenye matundu baharini. Hivyo, inahitaji uvumilivu na ustadi mkubwa kumvua. Mkunga ana nyama yenye mafuta na hutumiwa kwa mapishi ya mchuzi mzito au kuchomwa. Avumaye baharini papa, kumbe wengine wapo. Naam, ni methali inayomtaja samaki huyu mwenye jina tajika. Papa ni miongoni mwa samaki wakubwa wa baharini wanaopatikana kwenye maji ya kina kirefu, hasa maeneo ya Kilifi na Pemba. Wavuvi hutumia ndoano kubwa au nyavu ndefu za baharini kuwavua papa. Nyama ya papa ni ngumu kidogo lakini ina ladha nzuri inapopikwa vizuri. Hapa Mombasa, papa hutayarishwa kwa njia nyingi kama vile kupikwa kwa supu, kukaangwa au kuchomwa na viungo vya pwani kama tangawizi na limau ili kuleta ladha ya kipekee. Aina ya viumbe wengine ni kamba. Kamba ni viumbe wa baharini wanaopatikana katika maeneo yenye mikoko na fukwe za bahari kama Tudor na Mtwapa Creek. Wavuvi huvua kamba kwa kutumia mitego midogo au nyavu maalum za kamba. Kamba huandaliwa kwa njia nyingi, ikiwa ni pamoja na kukaangwa, kuchomwa au kupikwa kwa nazi. Mojawapo ya mapishi maarufu ni kamba wa nazi, ambapo kamba hukaangwa kidogo kisha kupikwa kwa tui la nazi na viungo kama pilipili hoho na karafuu na hutumika pamoja na wali wa nazi au chapati. Kisha kuna jodari. Jodari ni samaki wa baharini anayepatikana katika maji ya kina kirefu mbali na ufukwe, hasa katika maeneo ya Lamu na Malindi. Wavuvi huvua jodari kwa kutumia ndoano kubwa na wakati mwingine kwa kutumia boti za uvuvi wa kina kirefu. Nyama yake ni ngumu lakini ina ladha nzuri inapopikwa vizuri. Jodari hupendwa kuchomwa, kukaangwa au kutengenezwa minofu ya samaki zinazopendwa sana kwenye hoteli za kifahari na migahawa ya pwani. Hali kadhalika, kiumbe mwingine ni taa. Taa ni aina ya samaki wanaopatikana kwenye maji ya kina kirefu, hasa katika maji yenye miamba mikubwa. Wavuvi huvua taa kwa kutumia nyavu maalum au ndoano kubwa zinazotupwa kwenye kina kirefu. Nyama yake ni laini na hutumiwa kwa mapishi mbalimbali kama kukaanga au kupikwa kwa mchuzi wa nazi na viungo mbalimbali. Katika baadhi ya maeneo ya pwani, taa hutumiwa kutengeneza supu yenye ladha tamu na afya bora. Hatimaye kuna nguru. Nguru ni samaki wa baharini anayepatikana katika bahari kuu karibu na Pemba Channel na Lamu. Huvuliwa kwa kutumia ndoano kubwa au nyavu ndefu. Nguru ni miongoni mwa samaki wanaopendwa sana kwa sababu ya nyama yake laini na yenye mafuta kidogo. Hapa Mombasa, nguru huandaliwa kwa njia nyingi kama vile kuchomwa, kukaangwa au kutengeneza mishikaki ya samaki. Pia hutumika katika mapishi ya samaki wa nazi ambapo nyama yake hukaangwa kisha kupikwa na mchuzi wa nazi ili kuleta ladha ya kipekee. Vyakula vya baharini ni sehemu muhimu ya utamaduni wa Mombasa, vinavyopatikana katika masoko kama Kongowea na migahawa maarufu. Kutoka kwa kaa hadi kwa nguru, kila aina ya samaki na viumbe wa baharini ina ladha ya kipekee na manufaa mengi ya kiafya. Je, umewahi kujaribu vyakula hivi? Ni kipi unapenda zaidi? Tuambie kwenye maoni na usisahau kujiunga kwa maudhui zaidi kuhusu utamaduni wa pwani. Kwaherini.